Nikaangalia tu na mimi nikaogopa. Alikuwa anatokota ba anabomoka, ba anabomoka, nami nikaogopa nikajiacha. Ikabomoka kwema hapa mpaka pale. Nkija kuja nikakuta imeshafika hapa.
Ni mkazi wa Ilemela, kata ya Gwanseli iliyopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ambaye ni miongoni mwa wananchi walioshuhudia ardhi inayodaiwa kuwa inatembea huku ikiathiri makazi na mashamba ya watu wa maeneo hayo. Hapa anaeleza kila alichokiona baada ya kufika eneo la tukio.
Mimi naitwa Marcelina Cleophas, Ilemela, kitongoji Bushabu. Nilikofika shambani niliona udongo unakatika udongo. Nikaangalia tu na mimi nikaogopa. Alikuwa anatokota ba anabomoka, ba anabomoka, nami nikaogopa nikajiacha. Ikabomoka kwema hapa mpaka pale. Nkija kuja nikakuta imeshafika hapo. Nkija kuja nikakuta inaenda ikaenda hivyo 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 mpaka chini huko. Sasa inaenda inaporomoka kabisa. Mkikuta mtakuta inaporomoka naingia chini. Mazao yangu iliporomoka ikaenda. Zilikuwa ziko mita nani eka 3 labda na nusu mo la miogo. Likaenda lote likaporomoka lote. Basi nikienda nilikuta miogo imesha teremka yote. Lakini mimi hapa ninategemea sana, ndio kwangu, niko mjane, nafanya kazi pale, ninalima, ninatunza watoto. Sasa zile eka zilienda tu, nikakaa hivi hivi. Na mtoto wangu ilienda shamba, miogo ya mwaka mmoja na miezi 8. Huyu wa pale pale unaona ni shamba la mtoto wangu na migomba ilienda vyote. Wasiwasi natupa ila tunatoa vile ulivyoacha lakini unaona wasiwasi natupa. Sasa tafanya nini?
Naitwa Christopher Estas, kijiji nani Ilemela, kata Gwanseli. Nimeshuhudia udongo wa hapa yani kijiji cha Ilemela ulivyoporomoka hapa pale nani Mwaroni. Yani udongo ulikuwa unaporomoka tu, ulikuwa ueleweki kama ni maji, sijui ni mawe. Yani ulikuwa utabiriki kama ni mawe, sijui ni yani hakutabirika, yani kama sijui walikuwa wengine wanaziita eti volcano. Mara shamba za watu zaanza kuporomoka, nani shamba za watu zote zikabonyezwa na matope na mawe, ndio yakanani yakaanza kuja kwa spidi. Afadhali lakini bado hali inaendelea tu, lakini kwa ajili ya jua inavyowaka afadhali kipindi cha mvua ilikuwa inanyesha, ilikuwa inakuja sana, lakini hali hivi jua ilivyowaka ndio ikabadilika. Natupa hofu kwa ajili, unajua unaweza kuwa umelala muda wa usiku yakabomoka tena, ili huwezi kuijua. Sasa huwezi kujua kama sijui mmeshalipima hapo ndio tuelewe kwamba imeshapimwa kwamba kuna tena nini tatizo gani ambayo imetokezea hapa. Serikali tunaomba angalau utafutie mahali pa kukaa kwanza. Watu walikuwa na chakula chao kimeshaenda, nyumba yao imesha nani zama. Kuna nyumba kama 40 hapa zimeshapigwa nani mawe haya. Watu hawana pa kukaa, watu wanakosa pa kukaa, wanaendaenda tu.